Haya, nimefurahi hata mkubwa askari amefika hapa. Haya, askari wako wameshindwa kutumalizia kanyoni kwa kijiji. Hiyo nimekufikishia mimi mwenyewe. Watume waambie hatutaki gambling huku, ilikatazwa, it's illegal, it has no license. Those machines, we don't want them here. Because that money does not end up in our economy. Mtu anakaa Nairobi, mashini ziko hapa. Hizo 10 zote akizikusanya hazitumii kwa uchumi hapa, ajiri vijana hapa, haitusaidii kwa njia yoyote hapa. Haya, hiyo ndio ilikuwa inatatiza sana. Haya, ya pili, haya, usalama inaanza na sisi. Haya, mimi kama youth leader nimekuwa niking'ang'ana sana kuongea na vijana wangu kwa tuweze kudumisha amani kwa kijiji na tujaribu pia kurekebisha mienendo na tabia, na pia nashukuru wazazi kwa kutukubali, sababu sio mara mingi utapata kijana ameshuka kama mimi ama kona rasta anaweza simama mbele ya wazazi awahutubie na wamshangilie. Kwa hivyo pia nyinyi mmerekebika na mmekuwa watu wa kutukubali na kutuchukua venye tuko. Haya, ya tatu, haya, wazee wa kijiji wamekuwa wezi wa kijiji, na si heshima, sababu mimi ni mtoto amelelewa kwa kanisa, babangu alikuwa pasta, mamangu ni mama wa kanisa. Haya, hapa pako na wazee ambao nafaa niwaheshimu. Kwa hivyo kutumia kwa jumla ati wazee wa kijiji wamekuwa wezi haina hata heshima pia mimi nikitamka, lakini ndio pale tunajipata. Kwa nini tunataka nafasi? Mimi haswa kama kijana na kina Dulax na wengine, nyumba kumi ambayo ijayo ikiangaziwa na ikiundwa, sisi pia tuhusishwe moja kwa moja, sababu hawa wazazi wetu ndio mpo na hakuna mwenye ameahidiwa kesho. Kama hautakuwa, mimi ndio nitakuwa hapa nikiongoza. Haya, nitaambia watu Beacon iko wapi kama umeenda na hiyo ujumbe wote, tumekuwa nyi wenyewe in a cocoon of yourself. Tuambiane ukweli. You have to pass that information to us. I need to know who owned this place before I inherited it from you. Ndio next time nikisikia fulani jirani ananyanyaswa, nisikie tu naenda naingilia tu na kichwa hivi, sijui inaanzia wapi. Pili, askari wako wanatumiwa vibaya na usikudanganya. Hakuna venye tutakuja na wewe na ndio mkubwa wao, tuweke hapa fence, kisha usiku askari wenye wako chini yako wakuja wabebe moja wetu ambaye aliweka fence, ukiwa kama mkubwa wao hapo. Nieleze hiyo tu kwa upole, nielewe ni nini ilikupotelea. Is there no hierarchy in this place? Ama authority is no longer respected?